Yetu leo imefana sana, shughuli yetu imekuwa nzuri, shughuli yetu imekuwa na mvuto ambao tuliutamani utokee na hatimaye tumeupata. Lakini mchezo umekuwa mzuri, tumeona tumeanza na kikosi cha kwanza, mwalimu naye akabadilisha kikosi kipindi cha pili ili kuendelea kuandaa wachezaji wake kuelekea msimu huu. Kwa hiyo kwa ujumla tamasha lilikuwa zuri. Uwanja wa Benjamin William Mkapa umejaa, lakini kwa sababu tunawapenda wananchi na wanachama na mashabiki wetu, tukawaongezea uwanja wa Uhuru na kuwafungia screen kubwa ili waweze kupata hii burudani. Kwa hiyo ni tamasha ambalo ni la mafanikio makubwa sana kwetu.
Mmejaza uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mashabiki wengine wamekaa Uhuru. Kama klabu hii inawapa faida gani kwenu?
Kwetu sisi ni kwamba wanachama wanaipenda timu yao. Nadhani nilisema kama kungekuwa kuna uwanja wa watu 100,000 basi leo ungejaa huo uwanja, na wananchi wamelidhihirisha kwa kujaza kwa Mkapa, lakini pia na Uhuru wakajaa kule kwa ajili ya kuendelea kufuatilia timu yao. Kwa hiyo ni jambo la mafanikio na labda kuna siku tutakuwa tuna uwanja zaidi ya 60,000 kwa sababu tayari tumeshaanza kuona Mkapa imeanza kuwa tested to the limits. Kwa hiyo mahitaji yanakuwa.
Rais, hili la kujaza Mkapa na Uhuru kuutumia lilikuwa halipo kwenye mpango. Kuelekea tamasha lijalo, utakuwaje kuhakikisha kwamba wanachama na mashabiki wote wanapata test ya uwanja?
Unasemaje halipo kama tumeufungua uwanja na kuweka screen? Maanake lilikuwepo, si ndio?
Kwa sababu sold out ilikuwa ni ya idadi ya uwanja wa Mkapa.
Ndio maana tukaleta screen nyingine tukaweka Uhuru kwa sababu tulijua wananchi wako wengi.
Basi kwa kiwango ambacho umekishuhudia leo Yanga dhidi ya Red Arrows, pengine unadhani kabisa kikosi kimeiva kwa ajili ya msimu ujao na mchuano wa kimataifa kiujumla?
Sisi tuko tayari, tulishakuwa tayari. Leo tulikuwa tunapima tu kwa ajili ya maandalizi zaidi ya kikosi chetu. Ni imara, hakikuwa na mabadiliko mengi, mabadiliko ni machache sana, na wachezaji ambao wameongezeka ni wazuri, wenye uwezo ambao wanaingia moja kwa moja kuchezea klabu yetu. Kwa hiyo hatukuwa na kazi kubwa sana kuweza kubadilisha timu. Timu yetu imeonyesha leo, imeonekana uwezo wake na matokeo yamepatikana, tunamshukuru Mungu.
Na pia unaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea tarehe 8?
Kama walivyojaza leo kwa Mkapa na Uhuru, tarehe 8 wajitokeze kwa wingi, tujaze tena kwa Mkapa.
Huu utakuwa ni utaratibu wenu.
Wananchi hatuna dogo, kwa hiyo wameshaonesha wanachokitaka, sisi nani tuwakatalie kuwapa kila msimu.
Shukrani sana Vice.
Asanteni sana.
Miguu.
Hiyo ndio football sasa.
Umeelewa? So mtu amepigwa goli 5 hapo uanze kusema hatumtaki yule, hatumtaki yule.
Kocha sijui Mtanzania
Kwa sababu jana yule mchezaji wa kashatuonesha ni wa aina gani tayari. Na ndio maana nimepata picha rasmi kwa nini kule Misri walikuwa wanaficha. Jana nimeona kwa nini walikuwa wanaficha, tusione wanachokifanya kule.
ili mjae uwanjani.
Kwanza tuje uwanjani afu ile performance tungeiona mapema tungesusa. Tungesusa kabisa. Wale jamaa ni APR ya Rwanda. Angalia energy yao, angalia umri wao, umeelewa? Angalia venye wanavyofanya, unagundua kabisa hawa ni under 17 ndio wanacheza hivyo.
Simba wangecheza na hao ingekuwaje matokeo?
Red Arrows hawa, Red Arrows wa babe kabisa. Yaani mtu anafungwa anaumia, unamwona kabisa anaumia, unagundua kabisa hii mechi sio ya maelekezo mzee.
Jana zingatia
Umeona? Lakini jana unaangalia timu inafungwa, wachezaji wanatabasamu, wana enjoy. Kwa unagundua kabisa hapa ni ubaya ubwela.
Ubaya ubuyu.
Ukiangalia ile mechi unagundua kabisa hapa ni ubaya ubwela. Lakini tarehe 8 inshallah.
Na ubaya ubwela ulianzia kwenye timu ya wanawake.
Kwa hiyo inshallah tarehe 8 jamani, msije mkaamini itakuwa rahisi, tutapambana. Frank, tutatoana meno hapo uwanjani.
Nasemaje? Tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya wakulima, nataka urudi porini.
Nisikilize, sikiliza kwambia, hamtatufunga goli zaidi ya 5. Hazizidi 5. Wewe nisikilize.
Sasa ngoja nikupe password sasa. Hizi mechi za Simba na Yanga kama unazifuatilia kipindi cha zamani, ukiwa na bahati ya kuifunga Simba unafunga tu. Unakumbuka kipindi cha Dua Saidi? Fungeni 10 lakini yeye ana goli lake. Sasa niambie wachezaji ambao wako Yanga sasa hivi wangapi wana historia ya kuifunga Simba? Hebu wataje sasa hivi.
Azizki,
Ni mtu na mke wake.
Mzize, Maxi,
Mzize hajawahi kuifunga Simba. Maxi mtu na mke wake.
mwingine na hao wawili. Dube.
Pacome.
Pacome.
Maanake mechi kipindi cha kwanza hatujaanza mechi tunaongoza goli 3.
Oya, sikiliza. Mtarudi, sikiliza nikwambie. Chama huyo, Chama huyo kaisusa kwa babu ya kaitaka tena. Oya, tarehe 8.
Anasema ana kasi eti Chama.
Chama anakimbia. Alafu Chama alikuwa anatuektia. Alikuwa hataki kucheza Simba. Kapata timu ya ndoto yake bro. Chama anakimbia vile. SGR imehamia kwa Chama. Ah, hizo dharau. Kwa kweli Chama ametuprove wrong leo. Chama Yaani mwanangu, Chama alichokifanya leo ni kitu kikubwa sana.
Hata viongozi leo wamejifunza.
Kwa hiyo mimi nadhani tarehe 8 tuombe Mungu.
Mtakuja?
Tunakuja. Haya bwana. Asante.
Bwana Mchome, bado nataka kukusikia. Nani amekuvutia zaidi kwenye usajili mpya wa Simba?
Pale. Ukiangalia alichokifanya Debora baada ya goli. Alichokifanya Debora baada ya goli sijaona kingine cha maana. Ni ule mpira tu alilipiga ukalenga lango. Tena mwenyewe apiga hakuwa anabahatisha pale. Hakukusudia alichokifanya.
Alibutua.
Alilibutua likalenga lango goli. Baada ya pale mimi mchezaji alinivutia jana sio mpya. Ni Barua na ni wa muda mrefu sana tuko naye. Barua ana kiwango kizuri na nimemwona kwenye mechi nyingi anakichafua. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye tukimtumia vizuri anaweza akatupush na kutuacha sehemu nyingine kabisa hapa tulipo. Lakini usajili mpya Mo bwana atuweke sawa, kuna vitu anatuficha.
Vitu gani ambavyo anatuficha?
Brother, uso usajili wa bilioni 6. Kuna kitu hakiko sawa kwa sababu ukiangalia wale ma MVP walikotoka, najiuliza u MVP walipataje kama wanacheza hivi? Yaani wako slow, yani vijana kama wa under 17, yani wanacheza na majukwaa sana. Ukimwangalia yule wa hwa yule mrefu kuliko goli, hapana. Mimi sijamuelewa.
Kwa hiyo unataka kutuambia tarehe 8 Simba anafunga.
Bo, tunafungwa vizuri, yani tutake tutafungwa, tusitake tutafungwa, tukasirike tunapigwa, tunune tunapigwa, tuje tunapigwa, tusipokuja wamesema wanatufuata huko huko. Tarehe 8 Yanga tuna uwezo wa kumkimbia wala haki ya Mungu.
Wanataka kikosi cha kwanza au cha pili?
Yaani Gamondi kile cha kwanza atakata nusu, cha pili anakata nusu, afu anaweka bomu la nyuklia pale tunaumbuka.
Unajiamini nini kuongea?
Sasa mpira si mchezo wa wazi.
Na ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kimecheza leo, wamecheza lakini kuna baadhi ya vitu kama bado wachezaji hawajaadapt vizuri.
Mwanangu, kikosi cha kwanza cha Yanga, sio unaelewa? Shehani umkuti, Dennis Nkane umkuti, huyu nani huyu Kibwana Shomari umkuti, umeelewa? Kuna udogo huyu ametoka wapi hapa Singida, amecheza beki yao kipindi cha kwanza. Andambwile umkuti kikosi cha kwanza. Umeelewa? Alichokifanya yule ameficha silaha zake. Wewe kuona mechi Baka kaanza benchi? Wewe kuona mechi gani ya Yanga Baka kaanza benchi? Kwa hiyo ina maana hichi kilichotokea wala kisitusangaze.
Mashabiki kama umesaidiwa fulani refa.
Refa amesimamia sheria zake. Unajua marefa wa Zanzibar wanaanza kuswali ndio wanakuja kuchezesha. Anatoka msikitini ndio anakuja kuchezesha. Fuatilia mechi nyingi za Zanzibar wako hivyo. Refa kasimamia sheria zake za mchezo.
Alafu penalti sio rahisi.
Umeelewa? Baba, unaweza ukabebwa kama timu ni mbovu na ukapasuka vile vile.